Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, kama tulivyokuwa tukitangaziana katika muda wa wiki nzima hii kwamba leo siku ya Alhamisi ambayo tunasema ni Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, kwamba hatutakuwa na barnamiji ya darsa katika barnamiji zetu za kila siku. Badala yake tutaishi na muhadhara, tutanufaika katika kipindi hiki cha baina al-maghribi wal isha na muhadhara kutoka kwa Sheikh wetu Abul Abbasi Sheikh Muhammad ibn Hamid maarufu Msuni, wafaqahu Allahu jalla fi ula lima yuhibbuhu wa yarda, ambaye Sheikh Msuni ni maarufu, yani hahitaji kuarifishwa. Almaarufu la yuarrafu, anasema sema tu katika mlango wa kwamba pamoja na kwamba si mwenyeji, yani si mgeni sana kivile hapa, lakini pia si mwenyeji sana katika masjidi hii. Lidhalika anapokuja kama hivi hapana budi kumkaribisha, hapana budi kumkaribisha kwa kufanya utangulizi huu ninaoufanya, lakini itakuja kufika siku insha Allah ataweza kuketi hapa moja kwa moja bila hata kusubiri kukaribishwa, kwa sababu hapa ni kwake, kama ilivyo kwamba hapa ni kwa kila dai katika maduati wa da'wa hii, da'wa salafia, ad-da'watu al-mubaraka. Muda wote dai wa kisalafi anapokuwa anakusudia kufikisha da'wa, kufikisha kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemuwafikisha kuwafikishia ndugu zake masalafi, mlango uko wazi, mlango uko wazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukae mkao wa kustafidi, mkao wa kusoma, kusikiliza kwa ajili ya kupata faida. Bila shaka hizi ni majalisi za kheri, majalisi za dhikri, majalisi za kielimu, ni majalisi ambazo zinatajwa kwa wema, Allah anazitaja kwa uzuri, inda almalai al'a, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawatojikusanya watu katika nyumba za Allah tabaraka wa taala kwa lengo la kumtaja Allah na kusomeshana kitabu chake Allah tabaraka wa taala, isipokuwa Allah huwateremshia malaika, huwateremshia malaika, lakini pia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinawafunika. Lakini si hivyo tu, bali Allah tabaraka wa taala anawataja waja hao walioko msikitini kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anawataja kwa wema, anawasifia waja hao mbele ya malaika, kuwasifia waja wake. Kwa hivyo ni sharafu sisi tulioko msikitini hapa tukatajwa kwa wema, Allah akatutaja vizuri, akatusifia kwa malaika wake almuqarrabin. Waonaje Muislamu kupata kheri hiyo? Kwa hivyo tufanye subira, ni muda mfupi, saa hii moja baina almaghribi wal isha, sio mbali sana. Tuutoe muda huu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sheikh Msuni ni katika maduati wa kisalafi na tulikuwa naye katika nchi ya Saudi Arabia, Kwa ajili ya kutafuta elimu. Walillahi alhamdu, Allah ametuwafikisha tumemaliza hatua moja ya digrii ya kwanza, lakini Allah tabaraka wa taala amemwafikisha na anaendelea na ya pili, master. Kwa hivyo baada ya nadhani wiki hii bila shaka atakuwa ni safari, ndio bila shaka ndani ya wiki hii atakuwa ni msafiri kurudi Saudi Arabia insha Allahu taala kwa ajili ya safari ya kuendelea na masomo ambayo ni safari yenye baraka. Kwa hiyo katika dua zetu tusimsahau pia na wengineo katika mashekhe zetu na walimu zetu waliopo katika njia hii ya utafutaji wa elimu. Falyatafaddal mashkuran maajuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu katika iman kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwisho mwema ni wa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa neema kubwa za Allah juu yetu ni neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kutuongoza sisi katika Uislamu. Uislamu ni neema iliyokuwa kubwa, la tuwaziha neema, hakuna neema inayolingana na neema hii ya Uislamu. Uislamu umetutoa sisi katika giza la ujinga ila nuri ilmi, ukatupeleka katika nuru ya elimu. Uislamu umetutoa katika aljahiliyati alula, katika ujinga wa mwanzo, umetutoa katika ukafiri na umetutoa katika shirki, kuabudu mizimu, kuabudu mibuyu, ukatupeleka ila tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza ibada zote kwake yeye peke yake. Uislamu umetufundisha an-nazaha wan-nadhafa. Uislamu umetufundisha usafi, an-nazaha al-hissiyya wal-ma'nawiyya, usafi wa kimaana, kuzisafisha nyoyo zetu kutokana na kila tabia iliyokuwa mbaya. Na Uislamu pia umetufundisha usafi wa alhisia, usafi wa viwiliwili vyetu. Uislamu umetufundisha kila jambo la kheri na umetutahadharisha Uislamu kutokana na kila shari. Hakuna milla yoyote inayolingana na mfumo wa dini ya Uislamu. Bila ya shaka dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia kwa waja wake. Falhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Uislamu ndiyo sababu ya kupata saada na utukufu fi dunya wal akhirah, na Uislamu ndiyo sababu ya kupata izza na kupata nusra. Ili Waislamu wapate izza, wapate nguvu, ni lazima warejee katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuihifadhi neema hii ya Uislamu, kuichunga neema hii ya Uislamu, walhadharu mimma yuhbituha, na kujihadhari na kila jambo lile ambalo litakalotuondoshea, litakalouporomosha Uislamu wetu, kulliyan, kuondoa Uislamu wote, au juz'ia, au kuondoa sehemu katika dini ya Uislamu, kwa sababu hifdhul amali a'zamu min al-amal, hifdhul amal ni a'zamu min al-amal. Kuhifadhi amal, kuhifadhi matendo mema uliyoyafanya ni a'zam, ni jambo kubwa zaidi kuliko kutenda. Fasha'nu, shani si katika kutenda, lakini ash-sha'nu fi al-muhafadhati ala al-a'mali as-salih, utende kisha yale matendo mema uyahifadhi, uyachunge. Wa hadha babun adhim, na huu ni mlango mkubwa waliosifika nao watu wema waliotangulia. Wa kullama izdada al-abdu ri'ayatan li'amalihi wajtihadan fihi izdada imanuhu, kila mja anapozidi kuyachunga matendo yake, wajtihadan fihi, na kutoa juhudi katika kufanya matendo mema, izdada imanuhu, imani yake inazidi na anakuwa ni mwenye kuthibiti katika dini sahihi aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala msiwe kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, aliyefumua ghazlaha, uzi wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu kuusuka uzi huo. Kwa maana mthibiti katika matendo mema yale mliyoyafanya, wala msiyabatilishe kwa kufanya mambo ambayo yatakayobatilisha matendo yenu, kama vile kufanya matendo ambayo yanaweza yakamtoa mtu katika Uislamu, au kuzungumza maneno ambayo yanaweza kumtoa mtu katika Uislamu, au mtu kutilia shaka katika athawabiti din, kutilia shaka katika misingi ya dini, au kuacha tendo ambalo kuliacha kwake ni ukafiri, kama vile kuacha swala kwa uvivu na makusudi, ni jambo ambalo linamtoa mtu katika dini ya Uislamu. Fathabatu ala din matlabun aziz, kwa hiyo kuthibiti katika dini na kuthibiti katika matendo mema ni matlabun aziz, ni lengo tukufu. Waluzumu aljadda maqsadun thaqilun, na kulazimiana na njia sahihi aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makusudio yaliyokuwa mazito, isipokuwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwafikisha na kumfanyia wepesi. Jambo hili analihitaji kila Muislamu katika uhai wake, hasa katika kipindi kama hichi tulichokuwa nacho, kipindi ambacho kumekithiri ndani yake diayatun mudallila, kumekithiri ndani yake mapote ya watu waliopinda, walinganizi katika milango ya moto, katika kipindi ambacho kumekithiri ndani yake ulinganizi wenye kutia shaka watu katika dini yao, Leo hii yametapakaa maneno kuhusu dini ya Uislamu kuwa ni dini imeletwa na Waarabu. Dini ya Uislamu ni dini iliyokuja katika majahazi na lengo lake ni kuwafarikisha Waafrika. Kwa hiyo ni dini hii iliyoletwa, haina maana yoyote, kwa maana watu waachane na dini hii ya Uislamu. Kwa sababu gani? Ni dini iliyoletwa na hakuna faida watu wanayoipata zaidi ya kuleta farka katika jamii zetu. Hayo ni maneno yanayozungumzwa na baadhi ya Waislamu wakiyaunga mkono na kuyashabikia, na hali ya kuwa ni maneno ya batil. Kwa hiyo kuthibiti katika dini, hasa katika kipindi hichi tulichokuwa nacho ambacho kumekithiri maasi, njia za maasi zimekuwa nyingi, zimekuwa ni nyepesi, maasi yanatangazwa waziwazi. Jambo hili linahitajika mno, jambo la kuthibiti katika dini na kudumu katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inahitajika thabatun amama shubuhat, kuthibiti mbele ya hoja tata zinazoletwa dhidi ya dini yetu ya Uislamu. Thabatun amama shahawat, kuthibiti mbele ya matamanio. Maasi leo hii yamekuwa ni mengi, kwa hiyo kuthibiti. Thabatun amama alfitan, kuthibiti mbele ya fitna. Fitna zimekithiri, kwa hiyo inahitajika kwetu sisi kuthibiti katika dini yetu, kuthibiti katika tauhid, kuthibiti katika sunna, kuthibiti katika kutafuta elimu ya kisheria. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha wale walioamini, yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha wale walioamini bilqawli thabiti, kwa kauli iliyothibiti katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na Allah pia anawathibitisha akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah anawapoteza madhalim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanya lile analolitaka. Imepokelewa kutoka kwa Sabra ibn Fakiha radiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qalbu ibn adama baina usbu'aini min asabi'i ar-rahman, in sha'a an yuzighahu azaghahu wa in sha'a an yuqimahu aqamahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qalbu ibn adam, moyo wa mwanadamu uko baina ya vidole viwili, min asabi'i ar-rahman, katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma. Inshaa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, an yuzighahu, kumpondoa mja wake, azagha, Allah subhanahu wa ta'ala humpondoa. Wa inshaa an yuqimahu aqama, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumsimamisha mja wake sawasawa, kumuongoza na kumthibitisha, aqamahu, Allah subhanahu wa ta'ala humthibitisha. Ndiyo maana miongoni mwa sifa za waumini na watu wema ni alkhawfu min az-zaygh ba'da al-istiqama. Watu wema walikuwa wanaogopa kupondoka baada ya kuongoka. Walfaza'u min ad-dalali ba'da al-huda, na katika sifa ya watu wema ni alfaza'u min ad-dalali, kuchelea kutokana na upotevu, kuogopa kupotea, baada al-huda, baada ya kuongoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika dua zake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo na mwenye kuzipindisha nyoyo, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Na pia watu wema masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakizihofia nafsi zao kutokana na upotevu, kwa sababu mtu hajui khatima yake itakuwaje, hajui. Walikuwa wakihofia suul khatima, mwisho mbaya. Mtu hajui ni kitu gani alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hajui matendo anayoyafanya. Haya matendo mema tunayoyafanya, tunaswali, tunatoa sadaka, tunakwenda haj wal umra, haya matendo mema yamekubaliwa au hayajakubaliwa? Madhambi tunayoyafanya, je, Allah amekubali Msamaha, amekubali toba zetu au Allah subhanahu wa ta'ala hajazikubali. Walikuwa watu wema wakihofia unafiki katika nafsi zao. Hivi ndivyo walivyokuwa arrasikhuna fil ilm, wale waliobobea katika elimu, wale ambao utul ilma wal iman, Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa elimu na aliyowapa iman. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah anaeleza katika sifa za watu wema, anasema warasikhuna fil ilmi, na wale waliobobea katika elimu, yaquluna, wanasema amanna bih, tumeamini sisi hayo yaliyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum min indi rabbina, yote hayo yanatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna anayekumbuka na kuwaidhika isipokuwa wenye akili. Kisha Allah akaendelea kusema rabbana, wanasema wale waliopewa elimu na imani, la tuzigh qulubana, ewe Mola wetu usizipondoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza, wa hab lana min ladunka rahma, na Allah utupe sisi kutoka kwako wewe rahma, innaka antal wahhab, kwa hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kutoa. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa watu wema waliotangulia, walikuwa wakiogopa kutokana na suul khatima, na walikuwa wakijitahidi kuyahifadhi matendo yao kutokana na arriya, kujionyesha, kutokana na sum'a, kutokana na al-ujub, kutokana na al-kibr, kwa sababu yote haya ni katika mambo yanayoporomosha a'mali. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika kuelezea hali na sifa hii ya watu wema. Anasema i'lamu rahimana Allah wa iyyakum, fahamuni Allah aturahimu sisi pamoja nanyi, anna min sha'ni almu'minina wa sifatihim wujud al-imani fihim. Anasema min sha'ni almu'minin, katika mwenendo wa waumini, wa sifatihim, na sifa za waumini, wujud al-imani fihim, ni kupatikana imani kwa wao. Sifa ya kwanza waliokuwa nayo waumini, wujud al-imani fihim, kupatikana imani kwa wao. Kisha akaendelea kusema wadawama al-ishfaqi ala imanihim, na kudumu wao al-ishfaqi, kuhofia, kuchelea juu ya imani zao, walikuwa wakihofia juu ya imani zao. Wa shiddat al-hadhari ala adyanihim, na vile vile walikuwa wanatahadhari mno juu ya dini zao na matendo yao. Faqulubuhum wajila, anasema nyoyo zao watu wema waumini ni zenye hofu, min khawfi salbi, kutokana na kuogopa asalbi, kunyakuliwa imani zao. Kwa sababu mtu anaweza akaingiwa na wakati wa jioni hali ya kuwa ni mu'min, thumma yusbihu kafira, kisha anapambaukiwa hali ya kuwa ni kafiri. Na mtu inawezekana akapambaukiwa hali ya kuwa ni mu'min, wa yumsi kafira, na akaingiwa na wakati wa jioni hali ya kuwa ni kafiri, kutokana na wingi wa fitna, hasa katika zama hizi tulizokuwa nazo. Mtu anaweza akalala akaamka hali ya kuwa amana yake imepungua, imani yake imepungua. Kwa sababu hiyo watu wema waliotangulia walikuwa wakiogopa. Faqulubuhum wajilatun min khawfi salbi, nyoyo zao zilikuwa ni wajila, ni zenye hofu kutokana na kuchelea na kuogopa kunyakuliwa kwa imani zao. Qad ahata bihimul wajal, anasema wamezingirwa wao na hofu. La yadruna ma Allahu sani'un bihim fi baqiyati a'marihim, hawajui wao ma Allahu sani'un, hawajui ni jambo gani ambalo Allah atalifanya kwao wao, fi baqiyati a'marihim, katika umri wao uliosalia. Tu hajui, kwa maana mtu anaweza kubadilika. Kwa hiyo wao hawajui ni jambo gani ambalo Allah atalifanya kwa wao katika umri wao uliobaki. Hadhirina min at-tazkiyati, walikuwa wakichelea kuzitakasa nafsi zao. Walikuwa ni mutawadhi'un, ni watu wanyenyekevu wenye kujishusha.
Wanahofu, wanaogopa kuzitakasa nafsi zao. Muttabi'ina, ni wenye kufuata lima amarahum bihi maulahumul karim, yale ambayo aliyowaamrisha wao Mola wao mkarimu. Haithu yaqul, pale ambapo Allah aliposema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anemjua zaidi, ndiye mjuzi zaidi wa yule mwenye kumwogopa yeye. Na unajitakasa vipi nafsi yako na hali ya kuwa hujui matendo yako mema yamekubaliwa au hayajakubaliwa? Haya tunayoyafanya katika matendo mema hatujui yamekubaliwa au hayajakubaliwa. Unaanza vipi kuitakasa nafsi yako? Unaanza vipi mtu kuwa na kiburi na kujiona na kuwaona na kuwadharau wengine na kuwaona kwamba wao hawana lolote, na hali ya kuwa wewe hujui hatima yako itakuwaje? Hujui madhambi yako uliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe au hajakusamehe. Kwa sababu hiyo walikuwa ni wanyenyekevu na wala walikuwa hawazitakasi nafsi zao, walikuwa ni wenye kusimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khaifina min hululi makri llahi bihim fi su'il khatima. Anasema khaifina, walikuwa ni wenye kuchelea na kuogopa kupatwa na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao katika mwisho mbaya. La yadruna ala ma yusbihuna wala ala ma yumsun, hawajui wao ala ma yusbihuna, katika hali gani wao watapambaukiwa na katika hali gani wao wataingia katika wakati wa jioni. Hawajui wataingia hali ya kuwa ni waumini, hali ya kuwa wao ni makafiri, hali ya kuwa wao ni mafasiki. Qad awrathahum ma hadharahum tabaraka wa ta'ala alwajal hina yaqul wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Anasema qad awrathahum, kwa hakika awrathahum, kimewapa wao, kimewarithisha wao kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokitahadharisha, kimewarithisha wao na kuwapa wao alwajala, hofu katika nafsi zao, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama tadri nafsun, na wala nafsi haijui madha taksibu ghada, ni kitu gani nafsi itachuma kesho. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na wala nafsi haijui ni katika ardhi gani tamut, itafia. Fahum bilhali allati wasafahum Allahu azza wa jalla. Kwa hiyo watu wema na waumini wao wapo katika hali na sifa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwayo. Allah aliposema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hii ndiyo sifa na hali waliokuwa nayo watu wema. Allah anaeleza katika sifa za watu wema, walladhina yu'tuna, na wao ni wale ambao yu'tuna ma atau, ni wenye kufanya yale wanayoyafanya katika mema, wa qulubuhum wajila, na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye hofu, ni zenye hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kuna siku moja watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakwenda kusimamishwa na watakwenda kuhesabiwa kwa yale yote walioyafanya. Kwa hiyo wao wana hofu, wanaogopa kisimamo cha Mola wao na yale walioyafanya, je, yamekubaliwa au hayajakubaliwa. Fahum ya'maluna as-salihat, kwa hiyo waumini wao ni wenye kufanya matendo mema. Wayakhafuna salbaha, lakini wanahofia salbaha, kunyakuliwa na kuporomoshwa matendo mema walioyafanya. Wayakhafuna min alfawahishi, na wanaogopa machafu, walmunkarati, na maovu. Wahum wajiluna min muwaqa'atiha, na wao ni wenye kuchelea kuyaingia maovu hayo. Wabidhalika jaat as-sunnatu anil Mustafa, na haya na hizi sifa zimekuja katika sunna kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya ndiyo aliyoyataja al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala kuwaelezea watu wema. Kwa hiyo mtu asighurike na matendo mema anayoyafanya, mtu asiadanganyike na matendo mema anayoyafanya, kwa sababu ashanu si katika kutenda, lakini kuyahifadhi hayo matendo unayoyatenda. Matendo yako mema unayoyatenda usighurike nayo, bali unatakiwa ujitahidi udumu katika hayo matendo mema, na unatakiwa umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe na ujihadhari kutokana na yale ambayo yatayaporomosha hayo matendo mema unayoyafanya. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika risala yake Wajibuna nahwa ma amara Allah bih, baada ya kutaja msingi huu akasema maneno haya: Wa hadhihi aidan min a'dhami ma yakhafu minhu as-salihun wa hiya qalilun fi zamanina فالتفكر في حال الذي تعرف من الناس في هذا وغيره يدلك على شيء كثير نجهله والله أعلم. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah baada ya kutaja msingi huu wa kuthibiti ambayo ni almartaba as-sabi'a ambayo ameitaja katika risala yake Wajibu na nahwa ma amara Allahu bih, baada ya kutaja msingi huu wa athabat, kuthibiti katika matendo mema na kuogopa na kuchelea suul khatima, akasema wa hadhihi aidan, na jambo hili min a'dhami ma yakhafu minhu salihun, ni miongoni mwa mambo makubwa wanayoogopa watu wema. Yani watu wema wanaogopa suul khatima na wanaogopa matendo yao kuporomoka. Anasema wa hiya qalilun, na jambo hili ni qalil, ni chache, fi zamanina, katika zama zetu, yani katika kipindi chake yeye Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Anasema jambo hili ni qalilun fi zamanina, ni watu wachache wanaotanabahi katika jambo hili. Anasema fatafakkuru fi hali alladhi ta'rifu minan nasi fi hadha wa ghairi, kutafakari katika hali ambayo taarifu minan nasi, unayoijua kwa watu katika hili na mengine, yadulluka, inakujulisha ala shay'in kathirin, juu ya mambo mengi ambayo najhaluhu, sisi hatuyajui. Kwa maana anaelezea kwamba jahl imetapakaa katika jamii yake, na ndio maana watu hawahofii suul khatima, na ndio maana watu wanaghurika na matendo mema wanayoyafanya kwa sababu ya ujinga uliotapakaa katika jamii yake. Shekhe anaeleza katika kipindi hicho, kisha akasema wallahu a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi matendo, almuhafadha ala al-a'mal, ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Maqamun adhim, inaitwa maqamu riaya, maqamu ya mtu kuyachunga na kuyahifadhi matendo yake na kudumu nayo. Wa in qalla, hata kama hayo matendo anayofanya ni matendo machache, lakini kudumu nayo na kuthibiti katika matendo hayo na kujihadhari kutokana na kila jambo lile ambalo litakalo yaporomosha matendo hayo. Ni mambo gani ambayo yatamsaidia mja juu ya thabat, juu ya kuthibiti katika dini na juu ya kuthibiti katika matendo yaliyokuwa mema? Maulama rahimahumullahu ta'ala wametaja mambo mengi. Maulama rahimahumullahu ta'ala wametaja mambo mengi katika mambo yenye kumsaidia mja juu ya kuthibiti katika dini na juu ya kuthibiti katika haki. Miongoni mwa mambo ambayo wameyataja alulama rahimahumullahu ta'ala, miongoni mwa mambo ambayo wameyataja, jambo la kwanza ni alilmu shar'i. Alilmu ash-shar'i, jambo la kwanza ambalo linamthibitisha mja katika haki, linamthibitisha mja katika dini ni talabu alilmi ash-shar'i, ni kutafuta elimu ya kisheria, kujifunza atafaquhu fi din, kujifunza dini, kwa sababu kwa kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtu ataweza kupambanua baina alhalal wa baina alharam. Mtu atajua kwamba hii ni halali na hii ni haram na hii ni haki na hii ni batil. Mtu anapojua tauhid na anapojua shirki atajiepusha na shirki, atakuwa mbali nayo, tofauti na yule ambaye hajui. Kwa hiyo kwa elimu ndiyo hupatikana at-tamayyuz au at-tamyiz, mtu kupambanua baina ya haki na kupambanua baina ya batil. Lakini ikiwa mtu hana elimu hataweza kutofautisha baina ya anayezungumza haki na anayezungumza batil. Na watu wengi wamepotea kwa sababu ya aljahl, watu wengi wamepotea kwa sababu ya ujinga, ya kutokujua. Kila anayeongea kwake yeye ni shekhe, kila anayeongea kwake yeye anachokisema ni haki, na hali ya kuwa kinachozungumzwa ni batil, lakini hana mizani ya kupima na kujua kwamba hiki kilichozungumzwa hapa ni haki au ni batil. Kwa hiyo kitu kitakachomsaidia mja kupambanua ni kujifunza alilmu ash-shar'i. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtakia khairi humpa fiqhi katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini.
Yoyote yule ambaye Allah anayemtakia khairi, Allah humpa ufahamu katika dini, anaweza kupambanua baina ya haki na baina ya batil. Na pia mja ameumbwa juu ya kughafilika, mja ameumbwa juu ya kughafilika, na ndio maana Handhala radhiyallahu ta'ala anhu alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nafaqa Handhala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Handhala amekuwa munafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa sababu gani amekuwa munafiki Handhala? Akamueleza kwa sababu hali tunayokuwa nayo tunapokuwa mbele yako ni tofauti na tunapokuwa na wake zetu, tunapokuwa katika miamala yetu, kwa maana hatui katika hali ile tunayokuwa mbele, kama tunavyokuwa mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huo sio unafiki, huo sio unafiki, lakini ni hali ya kibinadamu. Anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau kama mngelikuwa mnabaki katika hali hiyo mnayokuwa nayo, la safahatkumul malaika, basi malaika wangekuwa wanawapa mikono mpaka majiani, walakin sa'atan wa sa'a. Kwa hiyo hivyo ndivyo mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa juu ya kughafilika, ameumbwa juu ya kusahau. Kwa sababu hiyo mwanadamu anahitaji ukumbusho, kuwaidhiwa, kuijadidi imani yake. Haitakikani kwa mtu kukaa siku tatu, siku nne, siku tano mtu hajasikiliza maneno ya Allah, hajasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukaa siku tatu mtu hajasikiliza chochote katika maneno ya Allah wala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili linaweza likapelekea mtu kufa moyo wake au moyo wake kupata maradhi. Sikwambii wale ambao wanaoingia misikitini Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Hili jambo ni kwa kila mu'min, kila Muislamu, si jambo la baadhi ya watu. Kila Muislamu inawajibika kwake yeye kujifunza yale ambayo dini yake haiwezi kusihi isipokuwa kupitia hayo. Mambo ya wajibu ni lazima mtu ujifunze. Kuijadidi na kuisahihisha imani ni jambo ambalo kila mu'min, si kwa tulabu ilmi wale wanajishughulisha na elimu au kwa maduat, bali kila Muislamu anatakiwa ajitahidi ajifunze yale ambayo ni wajibu kwake yeye. Anatakiwa asikilize maneno ya Allah, asikilize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hili ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo yatamthibitisha mtu katika Uislamu, yatamthibitisha mtu katika dini ya haki, kwa sababu baada yetu kuna vizazi vyetu, kuna watoto wetu. Hawa ni lazima tuirithishe hii elimu kwa wao. Watu wengi ambao wamehama katika miji yao na kwenda katika miji ya magharibi, ukitazama ikiwa wao wamesalimika katika dini zao, basi unakuta vizazi vyao vimepotea, wameritadi, wengine wamekuwa mulhidun, wanapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakataa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aljahl. Kumekithiri ujinga na kumekithiri fitan na shubuhat, na mtu hana elimu itakayomuongoza yeye na itakayomzuia yeye kuingia katika kamba za sheitani. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia katika ilhad, wengine wanaingia katika ukafiri na kuiacha dini ya Uislamu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo makubwa yanayomthibitisha mja katika dini na Uislamu ni al-ilmu shar'i, ni talabu al-ilmi shar'i, kujifunza elimu ya kisheria. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni al-amalu bil-ilmi, al-amalu bil-ilmi, kufanyia kazi hii elimu uliyojifunza, kwa sababu elimu ni wasila, ni njia inayokufikisha katika lengo. Lengo ni kufanyia kazi tunayoyasoma. Elimu si ghaya, na kwa sababu hiyo alilmu la yumdahu lidhatihi, elimu kwa dhati yake haisifiwi, wala mwanachuoni kwa dhati yake kwa kuwa tu ana elimu hasifiwi. Anasifiwa kwa sababu anasifiwa pindi elimu yake itakapoambatana na matendo. Elimu ukikuta Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu ilmu na amewasifu wanawachuoni, manake amewasifu wanawachuoni wale ambao wanaoyafanyia kazi yale waliyoyasoma, kwa sababu lengo hasa la kusoma ni al-amal. Ikiwa mtu hafanyii kazi yale aliyoyasoma, ana tofauti gani? Hana tofauti na mjinga, hana tofauti na mjinga, bali yeye anaweza akawa ni ashaddu dalalan, kwa sababu anajua kisha anayakhalifu yale anayoyajua. Kwa hiyo kitu kinachomtofautisha aliyesoma na mjinga ni kuyafanyia kazi yale aliyoyasoma. Kwa hiyo faida ya elimu ni at-tatbiq, na kuifanyia kazi. Na mtu kila anapofanyia kazi kila alichokisoma, izdada imanu, imani yake inazidi, kwa sababu al-ilmu al-imanu yazidu wa yanqus, Imani inazidi na inapungua. Kuzidi kwake bitaa ni kwa kufanya matendo mema, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na imani inapungua bilmaasiya, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapofanya matendo mema yazidu imanuhu, imani yake inazidi, na Allah subhanahu wa ta'ala anamthibitisha katika njia aliyokuwa nayo, anamthibitisha katika njia aliyokuwa nayo. Na pia kufanyia kazi elimu, kuifanyia kazi elimu kuna mkumbusha mja Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mtu anapofanya ibada na anapofanya matendo mema humtaja Allah subhanahu wa ta'ala na humkumbuka katika moyo wake. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayomthibitisha mja katika Uislamu na katika njia sawasawa ni kuyafanyia kazi yale aliyoyasoma. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Lau annahum fa'alu, lau ingelikuwa wao, lau kama wao wangeyafanya yale ambayo yu'aduna bihi, wanayofikishiwa na kukumbushwa, Allah anasema lakana khayran lahum, ingekuwa ni khairi kwa wao, wa ashadda tathbita, na vile vile jambo hilo lingekuwa ni lenye kuwathibitisha mno wao katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayowathibitisha watu katika njia sawa ni kujitahidi kulazimiana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu usidharau sunna. Umejifunza sunna, mathalan sunna hii ya mswaki. Sunna ya nini? Sunna ya mswaki ni miongoni mwa as-sunan almuakkada, sunna zilizokokotezwa, lakini wengi wetu sunna hii tumeihama, lakini ni katika sunna zilizotiliwa mkazo na sheria ya Uislamu. Wewe mtu usidharau sunna hii. Kudhihirisha sunna ndani yake kuna athari kubwa kwako wewe na katika jamii yako. Watu wa batil wasiwe wana nashati kubwa, yani wao wasiwe wachangamfu mno katika batili zao kuliko sisi ambao tuko katika haki. Sisi ndio tuna haki zaidi ya kudhihirisha haya ambayo tuliyojifunza katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika faida za kulazimiana na kufanyia kazi yale tuliyoyasoma ni kufichikana kwa batil. Sehemu inapodhihiri tauhid, shirki inajificha. Inapodhihiri sunna, bid'a inajificha, inatoweka. Lakini ikiwa sisi tunaogopa, hatutaki kudhihirisha haya matendo mema, hatutaki kudhihirisha shiar na alama za Uislamu, ndio batil nayo inadhihiri. Kwa hiyo haya kuyadhihirisha na kuyafanya ni jambo linalotakikana na miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea bid'a na shirki na batil kufichikana kwa sababu ya kudhihiri alhaq. Miongoni mwa mambo yanayomsaidia mja kuthibiti katika haki, jambo la tatu ni ad-du'a waliltija'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a, kathratu ad-du'a, kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, waliltija'u ila Allah, na vile vile kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msaada atuthibitishe katika haki na atuthibitishe katika njia ya sawasawa, kwa sababu athabatu minhu, thabat inatoka kwa nani? Thabat inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thabat inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa hila zetu wala si kwa nguvu yetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwafikisha mja, kama Allah alivyotuwafikisha na kutuongoza katika Uislamu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumwafikisha mja na mwenye kumthibitisha katika Uislamu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye almuthabbit. Allah ndiye mwenye kumthibitisha mtu katika uhai wa dunia, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na akhira. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika dua zake alikuwa akikithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat. Alikuwa akikithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzipondoa, mwenye kuzibadilisha, mwenye kuzigeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa hiyo inahitajika tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja ibada katika Qur'an akaiambatanisha na isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Allah ndiye tunayekuabudu na wewe tu Allah ndiye tunayekutaka msaada. Maana tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na pia tunamtaka Allah atuwafikishe na atusaidie juu Ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatughuriki na matendo yetu tuliyoyafanya, bali tunajua la haula wala quwwata illa billah, hakuna hila ya kujinasua kutokana na maasi wala nguvu ya kufanya taa isipokuwa kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo man sadaqa ma'a Allah fi iltijaihi wa duaihi thabbatahu Allah wa hafidha dinahu, yule ambaye atakayekuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi iltijaihi, akawa ni mkweli katika kumwomba kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea kwake, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamthibitisha na Allah subhanahu wa ta'ala ataihifadhi dini yake. Hili ni jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanamthibitisha mtu katika njia ya sawasawa. Jambo la nne, al-inayatu bilqur'ani al-karim. Al-inayatu bilqur'ani al-karim, kutilia umuhimu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni kitabu al-hidayah, ni kitabu cha uongofu. Qur'ani ni kitabu salah wal istiqama, ni kitabu kilichoweka wazi na kumbainishia mtu njia ya haki na njia ya batil. Kwa hiyo ni kitabu cha uongofu. Kwa hiyo mtu kukitilia umuhimu kwa kujifunza kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kujifunza maana zake na vile vile kuzingatia yaliyomo katika Qur'an, kuzingatia yaliyomo katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Allah anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Allah anaeleza miongoni mwa maneno walioyasema makafiri, anasema waqala alladhina kafaru, na wamesema wale waliokufuru, laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, hivi kwa nini isingeteremshwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi kwa nini isingeteremshwa Qur'ani jumlatan wahida, yote ingeteremshwa kwa mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak, yani tumeiteremsha hivyo hivyo ili tupate kukithibitisha kifua chake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayomthibitisha mja ni kuitilia umuhimu Qur'ani, kuitilia umuhimu Qur'ani, kuisoma na kujifunza na kuifanyia kazi Qur'ani na kuzijua maana zake na kuzingatia yaliyomo ndani yake. Na watu wema waliotangulia walikuwa na ahzab na auradi katika Qur'ani. Watu wema walikuwa na ahzab, yani walikuwa na auradi katika Qur'ani, kwamba kila mmoja alikuwa na wirdi yake katika Qur'ani, haipiti siku bila kuisoma, haipiti siku bila kuisoma. Na wametaja baadhi ya wanawachuoni kwamba ni makruh inda salaf, ni karaha kwa wao mtu kukaa siku 40 bila kuihitimisha Qur'ani, kukaa siku 40 bila kuihitimisha Qur'ani, yani kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Na wengi katika masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakihitimisha Qur'ani katika siku 7. Wengi katika masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisoma Qur'ani na kuimaliza na kuihitimisha ndani ya siku 7. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayomthibitisha mja ni kuisoma Qur'ani. Jitahidi Muislam uwe na wirdi yako katika Qur'ani, hata kwa siku angalau soma karatasi 2, karatasi 3, ulazimiane nazo, ndio muradi. Yani wirdi manake ni kitu ambacho unalazimiana nacho, usiache katika maisha yako kusoma Qur'ani, ikiwezekana hata kuhifadhi kwa siku aya moja. Usiache kuhifadhi aya moja, hifadhi mpaka pale mauti atakapokudiriki. Huenda ukadirikiwa na mauti hali ya kuwa umehifadhi juzu 15, juzu 10, kwa sababu siku ya kiyama mtu ataambiwa soma, ataambiwa nini? Soma wartaqi, kila utakavyosoma ndivyo utakavyopanda daraja. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujitahidi uweke muda wa kuhifadhi Qur'ani hata aya moja kwa siku. Na wala jambo hili la kuhifadhi Qur'ani halina muda maalum kwamba mtu ili ahifadhi Qur'ani lazima awe na miaka 12, 13, 14, bali ni maisha yetu haya, yanatakiwa yawe ni maisha yetu sisi Waislamu. Wako wanaochuoni wamehifadhi Qur'ani wakiwa na umri zaidi ya miaka 50, kwa sababu hii ndiyo daabu yao na ndiyo mwenendo wao. Kwa hiyo tunatakiwa kila mmoja miongoni mwetu sisi awe na wirdi katika Qur'ani, awe na sehemu katika Qur'ani ambayo anaisoma, hata kama ni karatasi moja, karatasi mbili, karatasi tatu. Usianze kusoma karatasi nyingi, soma karatasi chache, kisha udumu na jambo hilo, kwa sababu ahabbul a'mali ila Allah adwamu, ni yale ambayo mtu anayodumu nayo, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni matendo yaliyokuwa machache.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayomthibitisha mtu katika Uislamu na katika dini sahihi ya Uislamu ni al-inayatu bilqur'ani al-karim, kutilia umuhimu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukisoma, kujifunza na kufanyia kazi na kuzingatia yaliyomo ndani yake, walistishfa'u bihi, kujiponya magonjwa yetu kupitia Qur'an. Tuna magonjwa katika nafsi zetu, magonjwa ya chuki, magonjwa ya hasadi, magonjwa ya alghilli. Haya yote yanatakiwa yaponywe kwa Qur'ani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutakiwi kuihama Qur'ani, si katika sifa za waumini. Jambo la tano miongoni mwa mambo yenye kumthibitisha mtu katika haki na dini iliyokuwa sahihi ni qira'atu siyari nabiyyin wa qasasi almursalin, kusoma sira za manabii na visa vya mitume na watu wema waliotangulia. Miongoni mwa mambo yanayomthibitisha mja ni kusoma visa vyao ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevieleza katika Qur'an. Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika mna katika visa vyao ibra, mazingatio kwa wale wenye akili. Kwa hiyo ndani yake kuna visa vingi vimeelezwa vya watu waliopita. Ikiwa mtu huna wa kumuiga katika watu wema, basi utawaiga watu waovu bila shaka, kwa sababu al-arwahu junudun mujannada, ndivyo roho hizi zilivyoumbwa. Roho zetu zilivyoumbwa zimeumbwa juu ya kuiga. Kwa hiyo mtu ukikosa wa kumuiga katika watu wema, utawaiga waovu. Na ndio maana Allah ametutajia visa katika Qur'an ili tupate kuwaidhika kwa vile visa alivyovitaja na tupate kuwaiga wale watu wema waliotangulia. Kwa hiyo ndani ya visa kuna ibra na kuna mazingatio makubwa liulil albab, kwa wale wenye akili. Kwa hiyo kusoma visa vya wale waliotangulia na mambo walioyapitia na misukosuko walioipata katika dini, pamoja na yote walithibiti katika dini, hawakuziacha dini zao. Walijua kuwa aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli na ahadi zake Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli. Leo hii kutokana na misukosuko inayowapata baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu wamefikia kuona kwamba Waislamu hatutatoka tena katika hali hii ya udhalili na unyonge. Lakini bila shaka tutakuja kutoka katika hali hii ya unyonge tutakaporejea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi, na yale yanayowapata baadhi ya Waislamu yote hayo Allah ameyakadiria kwa uadilifu wake na hikma zake na rehema zake. Ni wajibu kwetu sisi kuwaombea dua, ni wajibu kwetu sisi kuwaombea dua na kupata mazingatio na kurejea katika dini iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo kusoma siyaru as-salihin, kusoma visa vya watu wema, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa. Jambo la sita miongoni mwa mambo yanayomsaidia mja juu ya kuthibiti katika haki na katika Uislamu ni muhasabatu nafsi, muhasabatu an-nafsi wa tadhkiruha bilba'thi walwuqufi baina yaday Allahi ta'ala. Muhasabatu nafsi, kuzihesabu nafsi zetu, kuzihesabu nafsi zetu, wa tadhkiruha, na kuzikumbusha nafsi, bilba'thi, kuzikumbusha kuwa kuna ufufuo, tutafufuliwa na tutakwenda kulipwa kwa haya tuliyoyafanya. Walwuqufi, na kuikumbusha nafsi kisimamo, kusimamishwa, baina yaday Allahi ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuihesabu nafsi, kila mmoja wetu anatakiwa aihesabu nafsi yake. Uihesabu nafsi yako kabla ya kufanya, utazame kile unachokifanya ni kheri au ni shari, ni jambo ambalo Allah ameliamrisha au hajaliamrisha. Je, lina faida? Je, lina maslahi au je, lina madhara? Kwa hiyo lazima mtu ulitazame jambo kabla hujalifanya, na vile vile fi athna'il amal, pindi unapofanya na baada ya kutekeleza. Kila siku mtu anatakiwa aihesabu nafsi yake. Mtu atazame siku hii ya leo, nimefanya jambo gani? Nimefanya jambo gani katika mambo ya kheri? Nimefanya jambo gani la shari? Kisha unajitahidi siku itakayofuata ujiweke mbali na jambo hilo. Kwa hiyo mtu unaihesabu nafsi yako, kisha unatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mambo muhimu ni muhasabatu nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule ambaye dana nafsahu, ni mwenye kuihesabu nafsi yake na akafanya kwa ajili ya kesho, akajitahidi kufanya matendo yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja Yeye mwenyewe ndo anajua zaidi nafsi yake. Kwa hiyo uhesabu nafsi yako, utazame tangu asubuhi ni mambo mangapi uliyoyafanya, ni jambo gani ulilolifanya katika matendo yaliyokuwa mema, ili siku itakayofuata ujitahidi ufanye matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo muhasabatu nafsi wa tadhkiruha bilba'thi, na kuikumbusha nafsi kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kwamba maisha ya dunia ni maisha mafupi na muda wake ni mfupi, kwa maana tunapita katika dunia, ni njia na ni daraja. Kwa hiyo mtu hatakiwi kughurika na maisha haya ya dunia. Anachotakiwa ajue kwamba maisha haya ni mafupi, asiwe na matarajio marefu ya kuishi katika mgongo huu wa dunia. Kwa hiyo ajue kwamba atakufa na atakwenda kuulizwa juu ya kila kile ambacho alichokifanya, na yale yote anayofanya juu ya mgongo wa ardhi yanadhibitiwa, yanahifadhiwa. Kwa hiyo mtu aogope siku ambayo atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la saba miongoni mwa mambo yanayomsaidia mja juu ya kuthibiti katika haki ni albu'du an mawatin shubahi, albu'du an mawatin shubahi walfitan, kujiweka mbali na sehemu za shubha, sehemu zenye utata, na kujiweka mbali na sehemu za fitna, kujiondoa na kujiweka mbali na kila jambo ambalo litakalompelekea mtu kutumbukia katika shubuhat au kutumbukia katika ashahawat, kutumbukia katika maasiya na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu, yoyote yule ambaye atakayesikia habari za Dajjal au atakayesikia kuhusu Dajjal na kutoka kwake, falyan'a anhu, basi na ajiweke mbali naye, ajiweke kando naye. Haitakikani mtu kujipeleka katika sehemu za ashahawat wala sehemu za ashubuhat, mtu akawa anasikiliza maneno ya watu waliopotea, ni jambo ambalo halitakikani. Na ndio maana ulama wanawachuoni wanakataza mno watu kuwasikiliza adduat, kuwasikiliza walinganizi waliokuwa katika njia ya upotevu, kwa sababu inaweza ikawa ni sababu ya kupondoka na kutoka katika njia iliyokuwa sahihi. Au kusoma makalat, kusoma makala, kusoma majarida, kusoma magazeti ya udaku na mfano wa hayo. Yote hayo ni katika mambo yanayopelekea katika alfisq, magazeti ya udaku, kusoma majarida ambayo maudhui zake si maudhui zilizokuwa nzuri, kuna mapicha ya hovyo. Yote haya Muislamu anatakiwa ajiweke nayo mbali, kwa sababu ni wasaili hizi zinazompelekea mtu katika mambo ya haramu. Kwa hiyo kujiepusha vile vile idhaa sawa sawa, idhaa hizi za kusikika au idhaa hizi za kuonekana, matelevisheni, kujiweka mbali na channel ambazo maudhui zake si maudhui zilizokuwa nzuri. Na haya yametapakaa katika majumba yetu, hasa katika zama hizi za utandawazi, mambo haya yameenea. Kwa hiyo watu kujiweka mbali na haya mambo, kwa sababu haya ni katika mambo yanayowapotoa watu wengi. Watu wanatoka na kuacha njia sahihi kwa sababu ya kujiingiza na kusikiliza mambo mfano wa haya. Kwa hiyo albu'du an mawatini ashubahi wal fitan, kujiweka mbali na sehemu zenye utata na sehemu zote zinazopelekea katika maasi, sehemu zote zinazoweza kumpelekea mtu kuiacha dini yake. Mambo yote yale ambayo unayaona kwamba haya hayapo katika sheria, basi wewe jiweke nayo mbali, usijikurubishe katika mambo haya, usiamini nafsi yako sema kwamba mimi nina imani, mimi nina imani thabiti, acha niende. Haitakikani. Na ndio maana maulama wamekataza hata watu kuhama katika miji ya makafiri, kuhama katika miji ya makafiri. Mtu akatoka katika mji wake akaenda katika miji ya magharibi, akahama huko yeye na familia yake, kwa sababu ni jambo ambalo linalopelekea mtu kuiacha dini na kutoka katika dini. Na wengi wameshuhudiwa wameacha dini zao kwa sababu ya kuhama katika miji yao, wakaenda katika miji ambayo hakuna dini ndani yake, bali ni miji ambayo inaeneza ndani yake ilhad. Haitakiwi mtu kuiamini nafsi. Mtu anatakiwa aogope Aichelee nafsi yake kwamba anaweza kutoka katika njia sawa. Kwa hiyo kujiweka mbali na mawatin shubahi wa ashahawati wal fitan, watu wathibiti, watu wasubiri, wafanye subra katika hali walizokuwa nazo kuliko kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza yakaharibu dini zao, kwa sababu dini ni anfas, dini ni yenye thamani zaidi kuliko mali, kuliko nafsi, kuliko watoto. Dini ni kitu ghali. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Jambo la nane ni suhbatul akhyar. Miongoni mwa sababu zitakazomthibitisha mtu katika haki ni kusuhubiana na watu wema. Kusuhubiana na watu wema, kwa sababu mtu anaathirika na yule ambaye anayesuhubiana naye. Ukisuhubiana watu waovu, na wewe utabadilika, utakuwa muovu. Ukisuhubiana watu wema, watu wema watakuathiri na wewe utakuwa katika wao. Kwa hiyo kusuhubiana na watu wema, hili ni katika mambo yaliyokuwa muhimu mno. Kutafuta masahiba waliokuwa wazuri, masahiba wa ndani, mke, kutafuta mke mwema, na masahiba pia wa nje, kutafuta masahiba na marafiki waliokuwa wema, wale ambao watakuamrisha katika mema na watakukataza pindi utakapokosea. Yaani umekosea, atakunasihi kwamba hili umekosea. Huyo ndo rafiki. Lakini rafiki ambaye anakuona umepotea, huswali, hufanyi wema, yeye anakunyamazia, huyo sio rafiki. Rafiki ni yule ambaye unakosea anakukosoa. Na ukipata rafiki wa namna hiyo, mshukuru Allah, wala usikasirike kukosolewa na kunasihiwa. Ukinasihiwa, kubali nasaha na umshukuru Allah kwa neema hiyo aliyokupa. Ni wachache wale ambao watakaokufikishia, watakaokunasihi. Katika alama kubwa za mapenzi ni an-nasiha. An-nushu ni ramzul mahabba, nasaha ni ishara ya mapenzi. Mtu anakunasihi, anakukataza, anakushauri mambo yaliyokuwa mazuri, huyo rafiki mshikilie, kwa sababu marafiki hao ni wachache. Kwa hiyo kusuhubiana na watu wema na kusuhubiana na jambo hili la usuhuba katika zama hizi linaweza likawa ni usuhuba wa hakika au usuhuba wa kihukumu. Usuhuba wa kihakika ni hawa masahiba wako uliokuwa nao, na usuhuba wa kihukumu ni usuhuba huu wa mitandaoni. Sasa hivi kuna usuhuba mitandaoni, kwamba mtu una marafiki mitandaoni. Hawa pia humu pia unatakiwa utafute marafiki, utazame ni nani wa kusuhubiana naye katika hii mitandao. Magrupu katika mitandao leo hii kuna magrupu yenye mambo maudhui chafu yamejaa katika mitandao. Kwa hiyo mtu lazima uangalie ni grupu gani mimi nitakalojiunga na grupu hilo, ni safha gani mimi nitakayoifuatilia, kwa sababu katika sehemu kubwa inayotumika leo hii kueneza upotevu ni hii mitandao. Hii mitandao inatumika kwa kiasi kikubwa kuwapoteza watu, na watu wengi wamebadilika itikadi, wamebadilika misimamo kwa sababu ya hii mitandao. Kwa hiyo ni lazima mtu atafute pia marafiki wema wa kusuhubiana nao katika hii mitandao. Ni katika njia zenye kuwapoteza watu mno na kuwatoa katika njia ya sawasawa. Kwa hiyo jambo la usuhuba ni jambo kubwa mno. Mtu utazame ni nani wa kusuhubiana naye, bila ya hivyo utatoka katika njia ya sawasawa. Tutazame watu wema wa kusuhubiana nao, wale ambao watakaotukumbusha, wale ambao watakaotuamrisha katika mambo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo hili pia ni miongoni mwa mambo makubwa yanayomthibitisha mtu katika njia ya haki na katika njia ya sawasawa. Na miongoni mwa mifano ya athabatu ala alhaqi ni kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika Qur'an, katika suratul Buruj, kisa maarufu, qissatu ashabil ukhdud, kisa cha watu wa mahandaki, kisa cha watu wa mahandaki. Kisa hiki amekielezea Allah katika Qur'ani, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekielezea katika hadithul ghulam, kisa cha ashabul ukhdud, watu waliochimba mahandaki na wakawachoma wale walioamini, wakawachoma wale walioamini. Allah anasema katika Qur'ani, qutila ashabul ukhdud, wameangamia watu wa mahandaki. Maana mfalme alikuwa akidai kuwa yeye ni Mungu, kisha jamii yake na watu wake na wale anaowaongoza wakaacha Kuifuata dini yake na wakaacha kumwabudu yeye wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye akachimba mahandaki, na katika mahandaki hayo akajaza ndani yake moto. Kisha ikawa kila mmoja anaamrishwa katika wale raia, utarejea katika dini yako, yani utaiacha dini yako na kuniabudu mimi. Ikiwa mtu atakubali ataachwa, na yule ambaye atakayekataa kufuata dini ya mfalme basi huyo atatumbukizwa ndani ya moto. Allah anasema qutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa wameangamia watu wa mahandaki. Annari dhati alwaqud, mahandaki ambayo annari ndani yake mna moto, dhati alwaqud, tena moto wenye kuni zenye kuchochea moto huo. Idhhum alaiha qu'ud, anasema Allah walipoyafanya mambo haya walikuwa idhhum alaiha qu'ud, pindi walipoyafanya mambo haya walikuwa wamekaa pembezoni mwa moto wanatazama wale waumini namna wanavyoungua katika moto huo. Idhhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, na wao juu ya yale wanayoyafanya kwa waumini ni wenye kuyashuhudia. Kwa hiyo mmoja mmoja anachukuliwa, anaulizwa, utaacha dini yako? Utaacha Uislamu? Utaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Utaifuata dini ya mfalme? Ukikataa unaingizwa ndani ya moto. Mpaka akaja mwanamke mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaeleza kwamba akaja mwanamke mmoja, laha sabiyun, ana kijana wa kiume. Yule mwanamke fataqaasat, yani akasita kuingia katika moto. Mtoto wake akamwambia mama yake, usisite. Kwa sababu gani? Fa innaki ala alhaq, kwa hakika wewe upo katika haki. Kwa maana waliingizwa katika moto na walichomwa, na hakuna katika wao aliyerejea na kuiacha dini yake. Sisi kwa madhila gani yanayotupata mpaka tuache dini yetu? Kwa mambo gani yaliyotupata makubwa tunashindwa kusubiri, tunashindwa sisi kuvumilia, tukabaki katika dini yetu sahihi, dini ya Uislamu, tukafikia kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana zilizokuwa mbaya. Fama dhannukum bi rabbil alamin, tunamdhania nini sisi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokiahidi ni lazima kitatimia, lakini sharti la kupata nguvu na izza ni sisi kurejea katika njia sawa sawa, si kwa kuleta fujo, alfawdha, maandamano. Hizi sio njia za kutengeneza, wala si njia ambazo zimefundishwa na dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo hawa walichomwa na watu wakawa wanawashuhudia. Allah asema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hakuna kitu chochote ambacho wamekipinga kwa wao isipokuwa kumwamini kwao Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu, aliyemshindi, mwenye hikma, alladhi lahu mulku samawati wal ard, ambaye ana yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila jambo yeye ni mwenye kushuhudia. Allah anaendelea kusema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Si kwamba Allah ameghafilika na yale, lakini muda kuwa wewe uko juu ya mgongo wa ardhi, ujue ni lazima utatahiniwa, ili Allah ajue kwamba wewe ni mkweli katika imani yako au ni muongo. Muda wa kuwa wewe unatembea juu ya mgongo wa ardhi, ujue ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakutahini, ili Allah ajue subira yako, ili Allah ajue ukweli wako, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajue imani yako. Kwa hiyo Allah yote alikuwa anayashuhudia. Allah asema innal ladhina fatanu almu'minina, kwa hakika wale ambao waliowaadhibu waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia. Tazama huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kisha hawakutubia, kwa maana lau kama wangelitubia hawa pamoja na maovu yao walioyafanyia waumini, Allah angewasamehe. Allah anasema thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq, basi wana wao adhabu jahannama, moto wa jahannam, na wana wao moto wenye kuunguza siku ya Kiyama. Kwa hiyo hawa walithibiti katika dini ya haki, hawakurudishwa nyuma kwa sababu ya adhabu, kwa sababu ya yale walioyapata. Kwa hiyo lazima na sisi tutatikiswa katika imani zetu, lazima tutajaribiwa. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kufanya haraka, tunatakiwa kusubiri na kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kudumu na kuthibiti na kuibakisha dini hii kwa wale watakaokuja baada yetu. Kwa hiyo la salaha illa bithabat, hakuna kutengemaa katika jambo lolote isipokuwa kwa kusubiri na kuthibiti. Wala najata illa bil ikhlas, wala hakuna uokovu isipokuwa kwa kutakasa matendo yetu kwa Allah.
Walqalbu ahaqqu ma huris, na moyo ndio kitu chenye haki zaidi ya kulindwa na kuchungwa. Waljawarihu akramu ma humi, na viungo ni akramu, ndio vyenye haki zaidi ya kuhamiwa. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuichunga neema hii, neema ya Uislamu, na kuthibiti katika dini yetu. Uislamu bila shaka ndiyo dini aliyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo dini ya haki. Tusiwe na shaka katika dini hii ya Uislamu, ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya kweli, na tudumuni na tuthibiti katika dini hii. Hii dunia muda wake ni mchache, tutakufa, kisha mauid ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuthibitini, tuvumilieni, tufanyeni subra na tuibakishe dini hii kwa vizazi vyetu na kwa wale watakaokuja baada yetu. Allah subhanahu wa ta'ala tufishe hali ya kuwa ni Waislamu na atuthibitishe katika Uislamu na Sunna, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watoto wetu na avihifadhi vizazi vyetu, na Allah tukutanishe katika pepo ya Al-Firdaus Al-A'la, na atukinge na adhabu za kaburi na adhabu ya moto, na Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe sisi pamoja na mashekhe zetu na wanawachuoni wetu, na wasamehe wale wote waliotangulia katika waumini wa kike na wa kiume. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah mlipe kila la kheri Sheikh wetu Abul Abbas Sheikh Msuni kwa muhadhara wake nafia, wenye manufaa tele, wenye faida nyingi kwa sisi ambao tumekaa toka mwanzo mpaka mwisho, na tulokaa tukiwa makini, mkao wa kufaidika. Na wengine nilikuwa nikiona tukiandika, wengine waandika kwa simu zao, wengine kwenye karatasi. Kullun ala khairi. Kwa hakika tumeondoka na faida nyingi sana bila shaka. Muhadhara huu bila shaka hauhitaji taaliki, hauhitaji taaliki, yani hauhitaji kuongeza nyama. Yatoshe haya ambayo Shekhe ametufikishia katika nasaha zake, katika yale ambayo tunatakiwa tuweze kujiepusha nayo, lakini pia na yale ambayo tunatakiwa tuweze kujipamba nayo katika haya mambo ambayo ameyataja manane, mambo ya msingi sana ambayo yanatufanya sisi tuendelee kubaki tumethibiti katika dini ya Allah, tumethibiti katika haki. Tuyazingatie haya. Kama hujayaandika basi yachukue kwa aliyeandika ili ukayahifadhi na yafanyie kazi. Lakini pia sauti itatumwa mitandaoni kwa wale watu wanaofuatilia. Ni vyema kusikiliza na kuandika ili upate kunufaika na elimu iliyotolewa hapa ambayo ni nyingi sana. Allah ambariki sana Sheikh wetu na ajalie haya aliyoyafikisha hapa na mengineyo min salihil a'mali fi mizani hasanatihi yawm al-qiyama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.